Chako mapokeo yamekaaje kwa maana ya Minza?
Simba the Mafia.
Shout out kwa Utah Inc by the way, ndo amekaa nyuma ya unyama amemaliza, lakini pia B Kubwa kwenye chorus. Aha. Yeah. Feedback.
Salamu alaikum kwanza.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kaifa alhali?
Aha. Hapo sasa.
Aha. Minza, feedback. Video imetoka, audio unaionaje, imeendaje?
Audio ishasikika lakini video bado tuseme bado tu.
Kitambo ndio. Ndo tunaanza kuisambaza hivyo.
Bado tupo kwenye harakati watu waweze kuiona hapa.
Okay.
Ya bado hatujafikia kile tunachokitaka sisi.
Oh, yeah.
Yes.
Kuna namna yote, yani kwa maana gani kama sijakuelewa?
Namna ni kama hivi, najua watu wanasikiliza.
Yeah, ndio.
Wapite pite mtaani huko YouTube wacheki kuna kitu kinaitwa Minza, yani ni nzuri.
Yeah, man. Okay. Minza wa nyumbani kabisa. Na juzi bwana mimi nikaonyeshwa Minza. Wapi? Unajua Minza mwenyewe?
Ah,
Hey, nikaonyeshwa juzi Minza mwenyewe ndio.
Minza kama Minza.
Ah! Kama unamjua, najua ujue.
Mtaje. Minza ikoje?
Mtaje. Hey, Minza.
Minza ikoje? Aha.
Unajua fair mdogo wangu. Sitaki ugomvi. Ah, sitaki vita. Okay. Wanakusomaje huko mjini YouTube, kwenye ma digital platforms mengine?
Ukiandika Inspire unanipata.
Oh yeah.
Ya, wewe andika tu Inspire utakuta kuna Inspire mwingine yuko Uganda huko ni mdada.
Tunamaliza shughuli.
Sasa mimi Inspire mwanaume.
Okay. Ah, kwa Inspire kumbe linakaa upande wa kike anaweza inspire, wa kiume akawa inspire.
Kwa sababu ni jina.
Ah, ni jina.
Ya, ni jina ambalo lipo tu kwa ajili ya kuwafanya watu wote tuendelee.
Okay. Ki rap rap, ki rap rap na ule kujimwamba fai kuna namna gani sasa jina mpaka wa kike na wanao sitaki. Nataka jingine.
Eh, nyingine.
But then mwanzo ukaitwa expire, hapo unanisoma eh? Mwanzo ukaitwa expire jamaa.
Mhm.
Sasa ku expire mbona kama sitaki.
Akatoka humo.
Ka change kwa inspire.
Mm. Akaingia kwenye Inspire.
Nilimchana
Lakini sasa pia tena kuna mwanamke pia anaitwa Inspire.
ni expire kwa sielewi. Sasa expire maana si hizo ma expire date yani imeisha.
Ah. Ah, kwamba imeisha, ilishafika muda wake imeenda hiyo.
Sasa unasema vipi hapo expire? So aka switch nini fresh tunapoa.
Lakini Inspire imekaa.
Yenyewe ina maana kubwa zaidi hata ya jina.
Na Inspire imekaa. Eh, imekuwa Kinyamwezi, Kinyamwezi sana.
Yeah man, for real. AGOS Mapokeo, Nyanza FM Radio, the platform kama hivi leo tumezindua rasmi. What's your comment? What's your take? Matarajio gani unayo?
Kwanza toe pongezi kwanza,
Yeah man, big time.
Mhm.
ni unyama wa kutosha, unyama.
Yeah.
Sijawahi kuona media kubwa kama hii hapa, mazingira mazuri kama hapa, vifaa bora kama hivi,
Ndio sasa. Jamani ndugu zangu, mabibi na mabwana, kinachozungumzwa sio
Aha.
sio
siasa.
Ehe.
This is Nyanza
ya
Hiyo ni
FM baby.
kwa
ukweli.
This is Nyanza FM baby.
hii mimi naizungumza kutoka moyoni mwangu
Ah.
Yeah, for real. Hip
Mm.
ni kwamba hii hapa ni revolution, this is revolution, ni kwamba
hop talk. Ah, ndio. Ndio.
Okay.
amekuja kufanya mapinduzi mkubwa sana kwenye tasnia
For real.
Oh yeah.
hii.
Mm.
Kwa kikubwa ni kwamba wadau wanaotusikiliza sasa hivi waendelee kuitegea masikio 89.5 Nyanza FM kwa sababu ni bonge media ise, studio zimekaa bomba ise, matangazo yamekaa fresh.
Yeah man. Yeah man. Ah, yeah. Yeah, for real. Unyamwezi. Yeah man.
Mm.
Umepoa. Inspire? You got something?
Brother, mimi kwanza unajua najisikia raha yani
Speechless.
Ah.
kuwa wa kwanza kwenye hiki kipindi na mimi pia.
Yeah man.
Aha.
Like historia, big thing.
Hilo jambo la kwanza, yani nimeshaweka historia hapa, hata kama tunasema hip hop sio mchongo, waache endelee kusema, ila wenzetu
Yeah man. Ah.
Au sio?
tunatembea yani. Yeah.
Noma sana. 20 dakika 10 time yetu sala tatu na la mwisho kwenye the platform.
Mm.
Na right now bwana, ilibidi iwe time ya hujo gate tumeimaliza, na kipengele ambacho kitakuwa kinafuata kwenye the platform itakuwa ni battery low.
Mhm. Tumemaliza. Ilikuwa ni bet low. Mm.
Ah, ukisikia jina tukisikia battery low nini inakuja kwa akili yako?
Mieyusho fulani, kero fulani.
Yaani kitu kama inakata, kama ina seize hivi.
Eh.
Afu mgeni mdogo mwanangu unaingia dawa mara ya kwanza. Battery low. Kwa Chalinze. Ah!
Kita fulani vichekundu.
Gari yenyewe ulopanda
Mm.
Naitizama kwa dhana mbili,
sio ina access. Hey, unaitazamaje battery low?
naitizama kwa dhana mbili.
Ya kwanza?
Kama kuna simu yangu kuna jamu ambayo natarajia itaingia ikilia betri hilo, alhamdulillah.
Yeah.
Aha.
Okay. Asante. Ndio.
Sawa sawa.
Lakini kama kuna kheri ambayo naitarajia ndani ya wakati alafu ikalia betri low, aisee kidogo kwa subhanallah.
Inakata kinoma. Noma, noma, noma. Okay. Sasa kwa engo ambayo tunaipeleka sisi kwenye the platform battery kuwa low, tunajua mtaani kuna mieyusho fulani, kuna vitu vipo tu.
Mm. Mieyusho, kero fulani.
Vipo tu.
Vingi.
Wanadamu si wenyewe mambo yao.
Ah.
Wasiwazuia.
Hauwezi kuwazoea.
Vitu vinatokea tu. Yes, sasa hapa kwenye battery low ya the platform ya Nyanza FM Radio tuko kwa ajili ya kurecharge hiyo battery.
Mm. Mhm. Ah.
Kuna vikerokero fulani, kuna mieyusho tunakutana nayo tu mtaani,
Mm.
Yeah.
na wana ambao wanapaswa kujirekebisha kuhusiana na hiyo mieyusho pia tunawajua.
Mm. Aha.
Sasa tukiwachana sisi ndio Mchana, usiku, wherever. Inspire.
I say. Tatizo ni beat nalolisikia.
Unataka kufanya namna? Unataka kufanya nini kuhusiana na betri low yenyewe? Kwani betri low inasemaje? Hebu sema nawe tuone. Aha.
Yeah.
Aha.
Pigana ila kijana, ngumi hapana. Simama, onekana kama mwana hip hop. Jamii inakutazama mbele hata nyuma.
Wow.
Usiogope, jitokeze. Hapa si lolote kwa wewe mwenye chochote. Hii ni kwa wote walala njaa. Nini usote mwenye kipaji toka mtaa. Ondoka gizani, njoo kwenye mwanga.
Wow.
Aha.
Yo, hivyo yani bro.
Ah.
Aya, aha. Tuende kwenye mieyusho sasa.
Aha. Tuambie sasa mieyusho.
Washikaji wanazingua, hawataki kufanya kazi, alafu wanakaa wanalalamika, oh, hamna hela, hamna hela, hamna hela, wanakuja wanatupiga piga sana mizinga.
Mm. Mm.
Yaani mimi kitu ya kuwa unapigwa pigwa sana mizinga na washikaji sipendi.
Ndio. Eti unajua roho hapo haina kazi. Sasa unatafuta nini kwangu?
Simon the Mafia.